Kuna hii logic kwamba Tundu Lissu kwa sababu ya ukali wake ndio mtu sahihi kuongoza Chadema kwa sababu ndio atapambana vizuri na CCM. I'm struggling to understand that logic. Kwa hivyo nikipata msaada mtu akanisaidia kufafanua nitashukuru. I'm thinking CCM ina vitu vitatu at least. Wana dola, wana pesa, wana watu pia. Hawa watu wapo mamia ya maelfu ambao wanaipenda CCM kweli kweli kutoka moyoni kabisa, hawashurutishwi, hawafanya nini, ni wanachama ambao wanakipenda chama chao vizuri kabisa. Hao wanao watu ambao kwa namna moja au nyingine hawana access labda na right information, hawana access labda ya kujua vitu gani hasa ambavyo si vizuri sana ambavyo CCM nafanya au havifanyi. Kwa hivyo wanaamini kutokana tu na zile propaganda za hapa na pale na nini. Hao wapo pia. Kwa maana nyingine ni kwamba maybe hao watu wakipata taarifa za tofauti inawezekana wakabadilisha mawazo, maybe. Hao wapo pia. Halafu kuna wale middle class ambao wao wameshiba na ni waoga. In other words, hawawezi kusimama na kuikosoa CCM kwa sababu somehow watahatarisha msosi wao, lakini pia waoga enough kusema kwamba tukisupport upinzani, tukisupport watu wengine, Chadema etc., mambo yetu yatakuwa mabaya, so why bother, let me just keep quiet, niendelee na maisha yangu, as long as napata kula. Haya mambo mengine ya siasa mimi siachane nao. In essence, hawa wamechagua kusapoti au wanasaidia kusapoti the ruling party. So watu wapo kwenye segmenti nyingi sana ambao wote in one way or another, wote wanakuwa upande kwa namna moja au nyingine upande wa the ruling party. And then wana pesa. CCM ina pesa ya kuzunguka kila kijiji, kila mtaa, wakapiga propaganda, wakagawa tisheti, inawezekana wakagawa mpaka na viatu, nchi nzima, kila kona, kila kijiji, kila mtaa. They can do that. Wanao uwezo, wana pesa, wana watu ambao wanaweza wakafanya hivyo. Halafu change inayobaki watazunguka sasa kuanza kutafuta hawa wa upinzani ambao wana njaa, watawanunua, wataenda kwao, pesa. Halafu hawa ambao kwa namna moja au nyingine ni wasumbufu, na hawanunuliki, hawadanganywi, hawafanyi nini, ipo dola itawashughulikia. In other words, hizi tools zote zipo in their disposal and they are using them simultaneously. Sasa Chadema wana nini? Wana pesa, wana dola, wana watu. And so tunaposema kwamba Lissu atasimama kwa sababu ni mkali, atasimama Jangwani hapo labda ndo ataifokea CCM, and then kwa kuifokea tu tayari watarudi mezani kujadiliana. I'm struggling to understand that logic. Like how, ni kwa namna gani kwamba haiba yake na hulka yake inafaa kuwa mwenyekiti ili kwamba aibabaishe, aitishe CCM. I'm struggling to understand that. I'm really struggling. For the record, this is not an endorsement kwa mgombea mwingine yeyote yule. In fact, in my opinion, I believe muda wa Mbowe kukaa madarakani umeisha, lakini hulka na haiba ya Lissu pia, I'm struggling to understand how anafiti kuwa mwenyekiti kwa wakati huo. But yeah, I'm open to hear other ideas.